Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Justin Elias, ni mtangazaji wako katika kipindi chetu cha leo cha MJUE YESU KRISTO. Hapa tupo Mtwara na tupo Fijo Lodge. Hawa ni wadhamini wetu katika kipindi hichi chetu cha MJUE YESU KRISTO. Wanapatikana Mtwara. Namba zao zinapita hapo chini, unaweza ukazichukua kwa huduma mbalimbali. Hudumu wapo wengi wa kutosha na wanatoa huduma bora kabisa. Katika kipindi chetu cha leo nipo na mgeni ambaye ni mtumishi wa Mungu. Nitampa nafasi kidogo aweze kujitambulisha tuweze kumfahamu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Prophet Israel Jomo. Ni mtumishi wa Mungu katika huduma ya Glory Heirs Ministry. Ni huduma ambayo inajihusisha na huduma za kiroho kama makongamano, matamasha, ibada za maombi na maombezi. Kwa ushauri wa kiroho na mahitaji mbalimbali ya kiroho, namba zetu zitapita hapo chini, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube na pia namba za WhatsApp zipo zinapatikana, unaweza kuwasiliana nasi.
Asante sana kwa utambulisho mzuri. Katika kipindi chetu cha leo cha MJUE YESU KRISTO, hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya kipindi chetu hichi.
Ndio. Ndio.
Lengo ni kuwafanya watu waweze kumjua Yesu Kristo, na kuna maswali kadhaa ambayo nitakuuliza, tunahitaji ufafanuzi wake tuweze kuyajua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukianza na swali la kwanza kabisa, Yesu Kristo ni nani?
Watu wengi sana wamekuwa na shauku ya kumjua Yesu Kristo ni nani kutokana na maswali mengi yaliyopo juu ya Yesu Kristo. Lakini tukiangalia jina Yesu Kristo ni majina mawili.
Ndio.
Kuna neno Yesu lakini kuna neno Kristo.
Ndio.
So unapoongelea Yesu ni jina ambalo linamaanisha Mwokozi au mkombozi. Lakini neno Kristo linamaanisha mpakwa mafuta, yaani mtu ambaye roho ya Mungu imewekwa ndani yake au juu yake. Sasa tukiongelea kuhusu Yesu Kristo, maana tunaongelea vitu viwili. Tunaongelea mwili uliopewa jina la Yesu, alafu neno Kristo maana mwili uliopokea roho ya Mungu. So nataka tuelewe jambo moja hapa. Kabla ya kuzaliwa kwake ulikuwepo unabii. Soma katika kitabu cha Isaya, naomba nisome hapo. Kitabu cha Isaya 7:14 inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Na katika kitabu cha Mathayo 1:23 ikaelezea, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ujio wa Yesu Kristo unaelezea Mungu kuwa pamoja nasi. Yaani ule mwili ambao ulizaliwa, Mungu aliuwekea roho wa Mungu kuwa ndani yake. Kwa hiyo kiuhalisia tunapomwongelea Yesu Kristo, tunaongelea Mungu ndani ya mwanadamu, na ndicho Yesu alichokuja kukifanya. Ukombozi wa mwanadamu upo kwa njia ya Mungu kuwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Katika kitabu cha Yohana 1:4-15 anasema, mtu yoyote atakayemwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, Mungu atakaa ndani yake na yeye atakaa ndani ya Mungu.
Sawa sawa, asante kwa maelezo mazuri. Maelezo uliyotoa kwa kweli yamenifungua kiakili, kiroho, lakini nimejifunza mambo mengi sana kupitia maelezo mafupi ambayo umetupatia. Lakini tukiongezea swali jingine hapo pia, tunaweza vipi kumjua Yesu Kristo?
Ndiyo. Ndiyo. Kwa kweli kumjua Yesu Kristo hakupo kwa namna ya kibinadamu. Siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, akawauliza wanafunzi wake, je, watu wananiita mimi ni nani?
Ndio.
Kwa hiyo wanafunzi wake wakaanza kumweleza, wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni mwalimu, wengine wanasema wewe ni Eliya au nabii yule ambaye tunamtarajia kuja.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu akawageukia akawauliza, nyie mnasema ni nani? Alitokea mtu mmoja anaitwa Petro akasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Yesu akamwambia, heri yako wewe, kwa kuwa si macho ya damu na nyama yalikufunulia hivi, ila Baba wa mbinguni alikufunulia hivi. Nataka niseme nini juu ya kumjua Yesu Kristo? Inahitaji Mungu mwenyewe amfunulie mtu kuwa Yesu Kristo ni nani katika maisha yake. Unaweza ukamwambia mtu mambo mengi kuhusu Yesu Kristo, au ukataka umlazimishe mtu kumwelewa Yesu Kristo namna unavyomuelezea au wewe unavyomjua, na asielewe hata kidogo.
Ndio.
Lakini Mungu mwenyewe huwa anamfunua Yesu Kristo ndani ya maisha ya watu, na mtu mwenyewe ndani ya moyo wake anamjua na anapata kumgeukia na kumwamini.
Sawa sawa. Maelezo mazuri kabisa ambayo umetupatia na tumaini mtazamaji wa kipindi hichi atakuwa amejifunza mambo mengi.
Amen.
Lakini pia kuna swali jingine hapa pia la muhimu.
Ndiyo.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kabisa mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Ndio.
Kwa nini neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Daudi, ni mwana wa Ibrahimu, na tunaona Ibrahimu alifariki miaka mingi iliyopita kabla ya ujio wa Yesu Kristo?
Ndio.
Je, kulikuwa na uhusiano wowote uliopo kati ya Yesu Kristo, Daudi pamoja na Ibrahimu?
Okay, uhusiano upo na ni uhusiano mkubwa zaidi. Ukiangalia katika historia ya kibiblia kutoka uzao wa Abraham mpaka kuja kwa Yesu Kristo, ule ni ulikuwa uzao mmoja. Manake uzao wa Abraham ulienda mpaka uzao wa Daudi, ukaenda mpaka uzao wa Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Sasa kwa nini wamemtaja uzao wa Abraham tena wakaenda kwa Daudi? Hawa watu wana sifa mbili kubwa katika imani tulionayo.
Ndio.
Ibrahimu anafafanuliwa kama baba wa imani, na chanzo cha imani yetu ni Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Maanake kupitia Ibrahim imetokea shina la imani ambaye ni Yesu.
Ndio.
Lakini mtu wa pili ni Daudi. Daudi katika taifa la Israeli alisimama katika nafasi ya ufalme, na ufalme wa Daudi ulikuwa ni ufalme wenye nguvu katika taifa la Israeli na pamoja na mataifa yote yaliyozunguka ulimwengu. Kwa hiyo nini? Katika kitabu cha Injili anasema ufalme wake utakuwa na wa milele wenye nguvu. Sasa umehusisha hapa uzao wa Daudi kuhusisha uzao wa Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo ataleta uzao ambao utakuwa ni uzao wa kifalme wenye nguvu juu ya mataifa yote.
Ndio.
Lakini tunapomwongelea Ibrahim tunaongelea imani aliyoileta Yesu Kristo. Tunaona katika historia ya Ibrahim, Mungu alimjaribu Ibrahim kwa kumwambia kamtoe mwanao wa pekee.
Ndio. Ndio.
Ile ilikuwa ni testi yake ya imani.
Ndio.
Alipokuwa tayari kumtoa yule mwanae wa pekee, Mungu akasema hapana, usimtoe huyo, usimuue, lakini nimekuwekea mwanakondoo pembeni ambaye utamtoa kwa sadaka.
Ndio.
Na yule mwanakondoo ilikuwa ni ishara ya Yesu Kristo. So utaona kuna uhusiano mkubwa wa uzao wa Ibrahim, uzao wa Daudi pamoja na Yesu Kristo katika swala zima la imani ya Mkristo.
Ndio.
Ndiyo.
Maelezo kwa kweli umetupatia ni mazuri sana, na naamini watazamaji wa kipindi hichi wanapata mambo mengi sana kuhusiana na hichi kipindi chetu cha Mjue Yesu Kristo. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi chetu cha Mjue Yesu Kristo. Hichi kipindi kitakuwa ni mfululizo wa vipindi mbalimbali. Hii ni sehemu ya kwanza, lakini pia sehemu ya pili inakuja. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, napatikana kama Justin Arias katika Twitter, Instagram, YouTube, lakini pia mfuatilie Prophet Israel Jomo katika mitandao yake ya kijamii, pia anapatikana kama Prophet Israel Jomo Instagram, Twitter, Facebook. Usiache kuweka komenti yako, lakini pia share video hii kwa watu wengine pia waweze kujua. Katika kipindi kijacho tutazisoma komenti zenu, kama pia kuna maswali mtumishi wa Mungu atayajibu yote. Asanteni sana kwa kutusikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.